Mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni, nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station, nimefarijika, nimefurahi sana, namshukuru sana Mungu wangu kakaangu.
Kwa upande wa mafuadi pengine umeridhika na kiwango ambacho kimeonyeshwa na mafuadi wa Simba?
Nimeridhika kwa sababu Simba ilivyo sasa hivi sio tena kauka mkuvae. Yoyote yule akicheza anakupa alama sahihi, na kadri siku zinavyokwenda mwalimu ni mgeni, wachezaji karibu wote ni wageni, na hapa mwanzoni ndio pa kupata matokeo. Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu wetu tunapata matokeo. Ukishapata matokeo kwa kweli tunamshukuru Mungu wetu. Kwa
Basi milioni, kiwango cha Jean Charles huo umekionaje? Wengi akishika mpira akipiga mlikuwa kama vile mpo chini, tofauti na michezo mitatu iliyopita nyuma.
ndio ligi ilivyo na wachezaji ndivyo walivyo. Target wachezaji, kwa mfano kama Simba Sports tuna mwalimu mzuri Guardiola mwembamba, unaona kabisa jinsi anavyofundisha wachezaji, unaona wana morali wa hali ya juu, na sasa hivi alipo anatafuta kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kila mtu anapambania namba. Kwa mfano kama mimi sasa hivi mzee wa mipasi milioni sijui namba 1 mpaka 11 nani mpaka sasa hivi kidogo kichwa kinaniuma kutokana na wachezaji wote ni wazuri na wana ubora wa hali ya juu, na kama hivyo wanakupa matokeo. Kwa mfano kama sasa hivi hapa mechi imeisha, tunajitayarisha na mechi ijayo, na unaangalia utampanga nani na nani aendelee. Kwa hiyo awali yote kwa wote, kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni naridhika na hichi ambacho nilichokipata kakangu. Kwa kweli namshukuru sana sana Mungu wangu kakangu.
Joshua Mutale ni kipimo kweli cha umri au naye pia anatakiwa apimwe?
Ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa hali ya juu, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technique, ana ball blade, ana ball food, ana vitu vyote ambavyo vinastahiki kwa wachezaji wa mpira wa kisasa. Kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni kakangu, nimefurahi sana. Kwanza timu mzima inani surprise. Nikiangalia timu niliyokuwa naye kipindi cha miaka 3 ya nyuma na yeye niliyokuwa naye, kuna kitu ambacho ninachokiona kinakufunga muda kinachotaka yenyewe na kina uwezo wa kucheza mpira wa aina yoyote unaotaka wenyewe. Kama leo wamecheza mpira Masantula, ngoma ya mpwita kakaangu.
Awesu Awesu ameingia kambani, mmemlilia sana arudi, mwamba karejea, mzungumzie Awesu Awesu.
Ni kijana ambaye wa Kitanzania mwenye quality ya juu, ana vitu vingi sana. Ukija kichwa kichwa unaweza kusema kama vile ni kama Mkameruni fulani, lakini sio kwamba ni Mkameruni fulani, ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo kama mimi naona hichi anachokifanya na timu yenyewe pendwa, ameitamani, ameitaka, na kweli kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni ananipa faraja, ananipa furaha, naendelea kufurahi, nazeeka na utamu wangu kakaangu.
Mlikuwa kama mmepoa hivi,
Haina kupoa, target ni alama 3 na magoli 3. Kama mimi mzee wa mipasi milioni nimeenjoy, nimefurahi kwa kiwango cha timu yangu. Tumeanza ligi na ndio kwanza treni tayari lenye speed ya SGR tayari ilishafeli breki. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote kakaangu.
hamsimami kituo hata kimoja.
Aisha tayari ishatoka, hii ishatoka. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu. Hichi tunachokiona kwa kweli nimefarijika, kwa sababu ilikuwa nani, jana tuko Zanzibar, matokeo tuliyopata kwa mashabiki tumepata ushindi na tumepata milioni 5 za ushindi na kombe juu. Nikawa na hamu sana na mechi, nimeingia na boti ya saa 6 hapa nimefika saa 9. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi kwa hichi nilichokipata kakangu. Na unajua mimi kila Jumapili huwa nashiriki ibada. Leo nilikuwa St. Joseph pale minara miwili na nimetimiza miaka 12 na miezi 3 ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Nimeenjoy, nimefurahi. Leo nimesali na wazungu wengi kweli kweli kakaangu leo.
Safi kabisa. Basi milioni, kituo kinachofuata ni Singida weekend ijayo, Singida Black Stars.
Hayo yote aje, tumejipanga, tuko kamili gado na ubaya ubwela kakangu.
Amhofi Joseph Kwede.
Sisi target yetu sana sana hapa tulipo Simba Sports tunaangalia lini tutakutana na Manchester City, lini tutakutana na Real Madrid. Hizi timu za hapa si timu za mjomba za shangazi, wala hazitumizi kichwa kakaangu.
Umetisha sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege haitufikishe nyumbani.
Mimi kapo la magoli nitabiri leo goli 3. Kuna redio imenikodi leo nikamwambia kama Simba hajapata goli 3 leo kwa ushindi wa leo kufungua ligi, mimi najiunga Yanga. Kiukweli Mwenyezi Mungu amejalia.
Ulizamilia.
Nilizamilia na nimeongea kwenye redio ambayo siifahamu kabla ya mechi, nikaambia Mwenyezi Mungu amejalia kitu ambacho nilichoahidi kimetimia. Goli 3 leo zimeingia kwenye kapo la magoli.
Kituo kinachofuata ni Singida sasa. Singida Black Stars.
Oya babu, si ni kupiga mtu hapa.
Hapa
Simba ni digidigi kama shambani au polini ni swala. Sio Simba na ni swala. Hao watu wakimbia kuliko swala. Kwa hiyo nawaambia Singida Wajipange, tuna hasira nyingi huu msimu wa kwetu, watuache.
Bwana, umetisha sana.
Tuna slogan yetu kali, tuna slogan yetu kali.
Yes, kama tuwafungi vile, kama tuondoki vile,
Kama tuwapigi vile, kama tuondoki vile,
mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, woyo woyo woyo, wotulizani wana, wotulizani wana, kwenye vikao vyao, kwenye vikao vyao
mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, oyo oyo oyo, kumbe wasichana, kumbe wasichana wanaongea sana, wanaongea sana, wa
wamebugi, wameachia chini kuna Tabora.
kanyaga kanyaga ya.
Imesha.